Tunaelekea kumalizia kinyago. Mara ya mwisho Simba inatoa taarifa ya kuachana Abdelhak Benchikha, kocha mkuu wa kikosi cha Simba, na akatangaza dhahiri shahiri kwamba timu itabakiwa na Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola. Mpaka sasa hivi hakuna barua ya uthibitisho ya kuonyesha kwamba ni nani atakayekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Mpaka sasa hivi usajili unaendelea. Hauoni, unaona pengine Simba wanaweza yakawa yale yale kama watamsajili kocha afu wachezaji wameshasajiliwa, haitoleta matatizo tena kama ilivyokuwa msimu ya nyuma?
Mimi naamini matatizo yatakuwepo kwa sababu uongozi sisi Tanzania bado tuna changamoto moja ya kukipenda chetu. Na maana hapa katikati tulikuwa tunalalamika kwamba Juma Mgunda aaminiwe, Juma Mgunda apewe timu, Juma Mgunda aaminiwe, Juma Mgunda apewe timu. Tulikuwa tuna maana kwamba Juma Mgunda na sisi tunataka atupeleke, atufikishe safari walau, lakini viongozi wetu bado wanaonekana wana mguu nje mguu ndani, bado wanashindwa kumwamini Juma Mgunda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatukabili sisi wa Tanzania. Kwa hiyo hadi saa hizi tunasajili wachezaji wapya, lakini hatujajua usajili huo, je, ni nani ambaye amelizia? Je, Juma Mgunda mwenyewe? Na hadi sasa hatujajua kama Juma Mgunda tutakuwa naye msimu ujao au tutakuwa nao. Hiyo ndio changamoto kubwa. Hata kama tutaletewa kocha mwingine mzungu leo au kesho, atafika atakuta wachezaji tayari wapo. Anaweza kusema bwana, mchezaji huyu na huyu mimi simtaki, nataka mchezaji mwingine, mkaniletee mchezaji fulani. Tayari tunaingia kwenye changamoto ambayo tofauti, tunarudi kule kule, wachezaji ambao kocha hajahitaji hawezi kuingiza kwenye kikosi moja kwa moja. Kwa hiyo changamoto ambayo tunayo wa Tanzania na viongozi wetu wanayo. Kwa hiyo bado tuna kazi kubwa sana ya kufanya. Mimi nilikuwa nategemea kabla ya yote, kabla usajili kuanza, takiwa tuwe tayari, tuwe tuna uhakika kama sasa tuna Mgunda au tuna kocha fulani. Full stop, mapema. Huyo kocha naye akisha kuwepo ndo aanze kuleta mapendekezo ya bwana, naombeni fulani. Naombeni fulani, kwa sababu tayari akishajua kishajabu alicheza naye huko, ashawafuatilia, naombeni fulani nileteni. Naombeni fulani nileteni. Hicho tu. Kwa hiyo vitu vidogo sana ambavyo tunatakiwa tuende navyo sawa, kutokana na changamoto za hapa na pale imekuwa hivyo, lakini bado kuna changamoto mashabiki, sisi mashabiki wa Simba. Sasa mashabiki wenzangu, tufike hatua tupunguze jaziba, tutulie, tuangalie uongozi wanafanya nini. Maombi ambayo tumeomba kwa muda mrefu yamesikilizwa. Ukiona mtu anakusikiliza anashindwa kujibu kwa hapo kwa hapo, kuna mawili. Kuna moja, anaweza kama amekudharau au amekuitikia au amekuelewa kwa namna moja au nyingine, anashindwa tu kurejea live akakwambia. Lakini tupunguze hizi pressure, judgment za hapa na pale, kuendeleza mikutano, sijui kuitana nini, haya tuyaache kama msemaji wetu alivyotuamrisha, kwa sababu hatuna msemaji mwingine zaidi ya Ahmed Ally. Ahmed Ally ndio msemaji wetu wa Simba. Akisema jamani, tulieni, punguzeni mapepe, tulieni, basi tuwote mashabiki tutulie, tusikize uongozi wa Simba unasemaje. Tunavyozidi kuongeza pressure, tunazidi kupoteza muda wetu sisi, tunashindwa, viongozi wanashindwa kuandaa timu ya msimu ujao. Mwisho wa siku tunazidi kujitia pressure wenyewe, tunazidi kuwachelewesha viongozi. Kwa hiyo mimi naona hadi saa hizi ambao wanazidi kutoa madongo hapa na pale au kashfa au kauli mbovu mbovu, muda wao umeisha sasa. Wote tumeshaanikiza kuhusu viongozi, yamefikia hatua yamepita. Hakuna mambo ambayo yanakuwa yana mwendelezo. Kila kitu kina mwanzo na mwisho. Tufike hatua tupunguze jaziba zetu, tusapoti uongozi ambao wameamua kutuletea wachezaji. Sasa tuangalie, je, tutapigwa tena au namna gani? Ndio wakati muda uliokuwepo. Sasa hizi muda wa kulalamikia viongozi tena umefikia hatua umeisha, kwa sababu kila kitu kina wakati wake. Sasa hizi muda wa kusapoti kwa namna moja au nyingine, kila kitu ambacho tunaomba wamekisikia kwenye media, kwenye maredio huko ambako tumeshapita, vitu ambavyo tumeviomba kwenye uongozi, wachezaji wa mashabiki wasajiliwe kwa namna moja au nyingine, waingie kwenye mfumo wa Simba. Mashabiki wengi wanahitaji kuingia kwenye mfumo wa Simba, wanahitaji kuwa wanachama kabisa pase, wasio mashabiki tu, wasio wapiga kelele tu, wanahitaji kuwa washabiki kabisa au wanachama wa Simba. Hiyo nadhani viongozi wamelipokea na wamelisikia, hata kama wamekaa kimya, ila wamelisikia. Kingine, uchaguzi wa hapa na pale ambao utakuwepo kwenye msimu ujao, watu wana kitu ambacho wanahitaji, basi nadhani tufanye subira, tusubiri tu uchaguzi mkuu. Hadi saa hizi hata tukiomba, tukitaka kuitisha mikutano ya hapa na pale inakuwa haina maana kwa kutokana na muda ambao umeishi. Umebaki. Tunahitaji kuomba dua nyingi, timu usajili ufanyike kwa wakati, wachezaji waende kwenye pre-season mapema kabisa, asiachwe mtu, waondoke wote kwa pamoja na warudi kwa pamoja. Sio mtu mchezaji anatoka hapa anaenda kwenye pre-season, anaenda kaa siku mbili anarudi anakuwa hajafanya chochote. Kwa hiyo tuombe dua, tuzidishe, tuweke amani sisi. Tunavyozidi kuongeza pressure sisi ndio tunakuwa changamoto kikubwa kusababisha viongozi wakafeli zaidi. Kwa hiyo sisi tupunguze pressure, tu support kwa namna moja au nyingine.
Usajili ufanyike, wachezaji waende pre-season, maandalizi makubwa msimu ujao. Saizi azitokee mshabiki tena mwingine wa kuanza kupiga piga kelele. Kila siku tutaanza kupigana makofi si wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu tunaona tuna malengo yetu sisi twende mbele, tusite tena nyuma. Kama kuna mwenzetu anakuwa tuyumbisha, inabidi tutaanza kukamatana wenyewe kwa wenyewe mtaani. Kwa hiyo mimi naona kama msemaji kamaliza akasema mashabiki wa Simba tulieni kimya, tuangalieni uongozi unafanyaje. Saizi ni muda wa kufanya usajili, sio muda wa kelele tena, kupigizana kelele, kuonekana nani mchawi nani mchawi. Kwa hiyo tufikie hatua tusimamishe mambo yetu, tuangalie uongozi unafanyaje. Lengo Simba yetu tuende mbele, tusidondoke tena. Napo tukizidi kuzidisha changamoto za hapa na pale, msimu ujao tena tutakosa ubingwa, si wenyewe itakuwa changamoto. Kwa hiyo yote ambaye anazidi kuleta matamko ya hapa na pale, inabidi afuatiliwe kwa namna moja au nyingine. Akiwezekana aonywe mmoja au mwingine kwamba bwana, unachofanya ni makosa. Sasa hizi wote tuko jambo letu moja, Simba nguvu moja irudi, tusupport uongozi, tusupport kila kitu, uwekezaji awekeze kweli kweli, aache janja janja, awekeze Simba yetu tufike mbali. Lengo letu tupate ushindi, tupate tuchukue vikombe vyetu vyote. Ila kama wewe unatafuta kwenda mjini, kama ushajulikana sana mitandaoni, haina haja ya kwenda kupambana, unataka kuchuana na nani? Huwezi kuchuana na mtu mwenye hela bana. Wewe maskini mwenye nacho anaongezewa. Kama huna utabaki kuwa huna tu. Kwa hiyo tupunguze pressure, tusupport, tuangalie Simba yetu inafika wapi. Hivyo tu.
Lakini ukiangalia mpaka sasa hivi kama tulivyosema, kocha hamna. Ninyi kama mashabiki hamjui na ile hofu ya kuona usajili zinaendelea wakati hamjaonesha kwamba ni yupi kocha mkuu kwenye timu.
Sisi tunalijua hilo kwamba viongozi sio jana wala sio juzi. Huwa wanasajili wachezaji, kocha akija wakute wachezaji. Kwa hiyo hadi sasa hizi ndio maana hatujui Juma Mgunda ni bado kocha wetu au ameshaachwa, hatujui hadi sasa hivi. Ndio maana sisi kama mashabiki tulikuwa tunaomba kocha tutangaziwe mapema zaidi, tujue kabisa kocha kikosi chetu kinakuwa kinashikiliwa, kinakuwa chini ya kocha gani. Basi hilo tu, lakini tunavyozidi kuletea wachezaji alafu hatujui kocha, nao jambo jingine hilo. Anaweza akaja kocha kama nilivyosema mwanzo awali kwamba anaweza akaja kocha afu akawakataa wachezaji bana watatu wanne hawa mimi siwawezi, siwezi kwenda nao, nahitaji wachezaji wengine.
Labda ikitokea pengine Simba wakamtambulisha kocha mwingine tofauti na Juma Mgunda kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Simba, unaiona dosari itakayoenda kutokea ya namna gani, Kinyago?
Ndio hiyo hiyo ambayo mimi naizungumzia. Unajua Juma Mgunda kama mpole. Juma Mgunda bwana, yani kama ni zaidi ya mzazi yule. Yani ni zaidi ya mzazi ambaye mtoto wake anakosea lakini anamsamehe. Ndio Juma Mgunda. Juma Mgunda viongozi wanamwachaga wanamrudisha tena. Yeye mwenyewe anakubali. Wanamwachaga wanamrudisha. Sidhani kama kuna kocha mwingine ambaye anaweza kawa kama Juma Mgunda. Wewe unaachwa afu unarudishwa, unaachwa unarudishwa. Sababu vitu vingine tunaona kama dharau, hata kama ni pesa, lakini sasa unabidi kufikia hatua mtu umuheshimishe kwamba naye wewe ni kocha bora, umesomea, una grade yako fulani pale, unatakiwa usimike kama kocha, wewe kocha uaminike kwa namna moja au nyingine. Kwa kama Juma Mgunda kasomea lakini anashindwa kuaminika kwenye Simba ambao ndio ligi yake ataje nyumbani, nani klabu kingine huko nje atamwamini? Lakini sisi tunatakiwa tumwamini, atuletee mafanikio, kesho na kesho kutwa akitoka kwenda nchi nyingine ndio ataondoka kutokana ameshafanya mazuri Simba. Lakini sisi Simba kama tutazidi kumkataa leo tunamshikilia, kesho tunamwachia, shikilia kesho tunamwachia. Sidhani kama tutafika naye safari. Kwa hiyo tutakuwa sisi hivyo hivyo wazee wa kumwacha na tunamchukua. Juma Mgunda mwenyewe naye afikia hatua ajionyeshe mwenyewe kama mimi na mimi sasa afikie tu naye awe na kidada kwamba mimi kutokana na mimi na vyeti vyangu na elimu yangu nahitaji kuheshimika, nifanye kazi sehemu moja, sio leo nimeingia kesho nimetoka. Awe na msimamo Juma Mgunda, mimi naamini mambo yatakuwa sawa. Ila viongozi saizi watuweke wazi, kocha wetu ni nani? Ni Juma Mgunda au mpya? Na kama mpya hadi saizi yuko wapi? Wamlete kwa wakati, aone naye ashuhudie usajili unaosajiliwa. Sio analetewa tu watu alafu mwisho wa siku watu wanaanza tena kuwakataa, anaanza kuwaweka bench kama kocha nani aliyoondoka, wachezaji wengine ambao wameletwa ambao hajawahitaji alikuwa anaweka bench hadi kaondoka, ndio amekuja kupewa kocha, wamekuja wakina Fred amekuja kupewa nafasi na bwana Mgunda. Bila hivyo Mgunda wakina Fred na hadi Fred naye angeachwa kwa sababu naye alikuwa apewe nafasi, kwa sababu kocha nani Benchika alikuwa sio chaguo lake, ndio maana alikuwa amewaacha tu. Ligi ya mabingwa yote hajawatumia. Kama akiwapa nafasi basi dakika ya 80 na kitu kwa ambazo hazisaidii. Hilo tu ombi langu waongozi. Tunahitaji timu bora, tunahitaji kila kitu msimu ujao, tusiache kitu, kila kitu ndio tuchukue.